KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mechi ambazo zimesalia, uhakika ni kwamba kushinda kwenye mechi zote na hatimaye ubingwa kuchukua, manake mlikuwa mnazungumza kwamba pointi 3 anazo Young Africans ambazo zilikuwa zimesalia, na kama mngefunga basi gap lingepungua. Kwa bahati mbaya hamjaweza kuifunga Young Africans kwenye mchezo wa dabi.
Ni kweli tungewafunga manake ingekuwa gap ni alama 2, lakini ule ni mchezo wa mpira wa miguu, alafu tuliokutana ni wakongwe. Kukutana ndani ya siku 5 mechi mbili za dabi haijawahi kutokea kwa kipindi hiki cha karibuni. Ukifuatilia ukigugo unawezekana ukakuta miaka ya muda mrefu sana. Yaani kukutana dabi mfululizo hivi, kwa sababu tumecheza tarehe 29, lakini unapumzika siku 3, ya 4 tumekuja kukutana tena. Na maana ndani ya siku 5 unapumzika siku 3 mnacheza tena dabi. Sio kitu rahisi. Yaani umemfunga afu akubali tena pale ulikompiga ngumi umpige tena. Hawezi kuja kizembe hivyo, maana yake amekuja amejituma zaidi ya Zanzibar. Na ndio maana binafsi aliweza kwenda kuchomoa zile chuma. Chuma mbili ndani ya dakika 9, lakini Mwamba amekuja, wamechomoa kipindi cha kwanza goli 1, wamerudi kipindi cha pili wamelevel ubao. Na ikabaki ngoma hivyo mpaka mwisho mechi inaisha. Kwa hiyo naamini binafsi ni wapongeze, wamejituma sana, ila tu ndio wamefanya ile tukio la kipumbavu, lakini swala kwenye pitch wamejituma. Bila shaka wamejituma sana, na katika mchezaji ambaye amenivutia kwenye ile game yao Kwasi ni mchezaji ametoka injury, bado hajaungana na timu yake kwa muda mrefu, anaingia tu kwa dakika chache, lakini kwenye mchezo ule amejituma sana. Amejituma na yani ndio alileta uhai kwenye timu alivyoingia kipindi cha pili, na ndio alisababisha hata kupata lile goli la kuja kusawazisha. Aliamsha sana timu, lakini binafsi niwapongeze, lakini hii yote niamini kabisa hizi alama 5 zinaenda kupotea, sababu ukiangalia mchezo waliocheza jana watani zetu dhidi ya KMC ambaye ndo anaburuza mkia, tunasema kabisa kabisa KMC sasa hivi kashaumaliza mwendo, yani anasubiri kipenga tu kipigwe basi akacheze championship, ndio kilichobaki mpaka sasa hivi. Sasa mtu ana alama 9 lakini unakutana nayo kanyimwa penalti 2, lakini hapo hapo unapata goli 1, maana inaonekana kabisa wako zofu reali, na ndio maana ukaona hapa hapa bora tu tufanye yale yanayowezekana kufanya yafanyike tu. Kwa hiyo unaona kama watani zetu wanaenda kudondosha alama kwenye michezo inayofuata. So mchezo unaofuata unacheza dhidi ya wagosi wa kaya
Anasema mmemfukuzisha kazi Pedro.
Kwa ajili ya goli la Chama. Basi sio yeye tu, na yule meneja wao pia wamfukuzishe kazi. Sasa alipigana na Chama. Kwani wewe kocha alipigana na Chama? Meneja wao alipigana na Chama pale pale, mechi bado inaendelea. Kwa hiyo kama ikiwezekana wamfukuze na huyu. Sababu Chama atakuwa kawakera watu wengi, sababu yule katoka kule kule na kuja natufunga goli la kikatili. Kwa nini hujafunga wakati uko huku? Imekuwaje? Ni Chama amezaliwa kucheza Simba Sports. Hizo timu nyingine zote alikuwa anaokota makopo. Kama alivyofanya Kibabage, kote alipita alikuwa anaokota makopo. Mpira kaja kucheza Simba Sports. Kwa hiyo hizo sio shida zetu, wao walie na masononeko yao, sisi tuna enjoy na Simba yetu na tunatamba nayo sasa.
Ni muda sahihi Young Africans kumfukuza kocha kwa kipindi hiki?
Kwa upande wao ni muda sahihi. Lakini kwangu mimi binafsi narudia tena pale pale nilipozungumza awali, washaye kumfunguza kocha wao, wanaelekea kwenye mechi za kimataifa tena kwenye hatua ya makundi. Nilisema sana, mechi ya kwanza ya makundi unakumbuka walipigwa na Al Hilal Omdurman pale msimu ule uliopita goli 2-0. Wakaanza kulalamika mashabiki wao na nini. Nikamwambia hapa shida sio mwalimu, shida ni huyo alomleta kocha. Unamtimuaje kocha una wiki moja unajiandaa kwenda kwenye mechi za kimataifa tena hatua ya makundi? Unategemea nini? Hafanyi vizuri kwani yule amekabidhiwa timu wiki moja, wiki inayofuata ameenda kwenye mechi ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman akapigwa chuma 2. Nikasema hizo chuma 2 kama bonus kwake, hata mchezo wa kirafiki hakupata na kocha katoka kufukuzwa. Kwa hiyo hiki wanachokifanya, tunaelekea mwisho wa ligi, umebakisha michezo 9, unamfukuza kocha. Hapo bado una mechi ngumu hujacheza. Wewe unategemea kinaenda kuwakuta nini? Sasa huyu Molin ndio unamtegemea anaweza kawavusha kuwapeleka nchi ya ahadi. Ubingwa msimu wa usahau tu. Kwa hili tukio ambalo kalifanya Engineer Hersi la kumtimua huyu kocha Pedi, basi wajiandae. Sisi Pedi sawa tutapata shida kuzitafuta, tutazitafuta sehemu nyingine. Pedi.
Pedri.
Yule anaitwa Pedi.
Pedri Goncalves.
Huyo namuita wewe, mimi nazojua zile Pedi. Kwa hiyo watapata shida sana kuzitafuta zile pedi, tutapata shida, tutazitafuta kokote, tutanunua kwa gharama yoyote. Lakini sisi binafsi natuuma kwa kuondoka pedi. Sababu tulikuwa hatupate shida, duka la jirani tu ukifika hapo unanunua. Sasa unaziondoa unategemea nini? Sisi tutapata shida. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, Molin na Vitanda hawatoisaidia hii timu. Na pengine hao ndio wametengeneza majungu huyu aondoke. Sababu walivyomleta Molin itakuwa wamfukuze pale pale. Ukitaka kutengeneza kitu kizuri, yule ambaye alianza kukitengeneza msingi basi muondoe mapema ili upate kitu kizuri. Lakini ukimwacha huyo unamleta mtu mwingine huwezi kupata kitu kizuri. Kwa hiyo maana yake wao walifanya mistake kumleta yule Msomali, kumwacha Pedi yupo na kumwacha Vitanda yupo. Hii ndio wamesababisha haya yote kutokea. Na mimi niwaambie tu kwamba huyu Msomali ambaye mnamuita Molin alitoka Azam, sio mgeni ardhi ya Tanzania. Azam alitimuliwa hajatimuliwa? Nyuma mwiko wakamwajiri, wakaenda kumpa kitengo cha mkurugenzi wa ufundi. Sawa? Hakuweza kufanya kazi vizuri na akantimua, akasema wao kaliondoka mwenyewe. Sasa hii sasa hivi sasa. Hii ataondoka na kibenibati. Yaani na makopo juu wanapelekwa Terminal 3.
Kwa nini nyinyi ni kama vile mmehuzunishwa sana na kuondoka kwa Pedro Goncalves? Ilikuwa ni fursa kwenu alivyokuwepo?
Sio fursa. Unajua mchezo wa mpira wa miguu hatuchezi chumbani wala hatuchezi uchochoroni, unachezwa uwanjani na vyombo vya habari vipo.
Vina uposti ule mchezo, watu wanauona sehemu mbalimbali. Hata kama hujaenda kwenye kibanda umiza, unaweka bando tu kwenye simu yako, unaiona game moja kwa moja. Kwa hiyo naamini binafsi sikuona mapungufu yake. Hata wewe tukikuuliza mapungufu yake ya kufukuzwa yule kocha, hayapo. Kocha ameshinda michezo mingapi? Ametoa sare michezo mingapi? Na mpaka sasa ndo timu pekee ambaye haijaruhusu kupoteza kwenye NBC Premier League. Unamfukuza kwa kigezo gani? Na mpaka sasa timu inaongoza tofauti ya gepo alama 5 dhidi ya mtu ambaye anamfuata nyuma. Unawezaje kumfukuza huyo kocha? Ina maana wamemfukuza kwa miemko kwamba Chama goli lake limeimbwa. Sasa kama goli la Chama limemfukuzisha Pedi, basi mjiandae na vitanda na huyo Msomali nao wataondoka. Kwa sababu mechi zilizobaki ni ngumu zaidi kuliko hata mechi waliocheza jana. Kama jana wamecheza zofu real vile na watoto wamenyimwa penalty za wazi wazi. Mimi naamini huko mbele ya safari tutanuniana. Sio kucheka, tutanuniana. Ile kutengeneza viklipu sisi akina Alani Okello kumpiga chenga Rushaini, sijui nani, bado zitatengenezwa klipu za engineer. Kuliko baki sasa hivi itatengenezwa klipu ya engineer ile ya kubebwa kwenye kitanda. Unakumbuka alibebwa kwenye kitanda kile cha utumwa wa mamboleo kile. Itatengenezwa sasa hivi. Naye pia atasafirishwa.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.